Sana kwa washikaji zangu wote ambao wanafuatilia Chimbo la Hip Hop. Mimi naitwa Lwatan JR Junior, gwiji la Bongo Flava, na leo nimekutana na nguli, naweza nikasema hivyo MC Nguli, alafu ni MC Nguli kweli kweli, Nash MC himself kutokea Chamazi Bamia, Dar es Salaam, Tanzania, na napiga naye story nyingi sana kuhusiana na vitu ambavyo anavyovifanya, lakini vile vile pia pamoja na miradi yake na vitu vingine kama hivyo. Na ni mtu ambaye naweza nikasema katika maisha yangu ya tasnia yangu ya utangazaji, huenda hii ndio ikawa interview yangu ya kwanza au ya pili na Nash. Maana Nash nakumbuka last time namuona ofisini pale ni Power Jam, Power Jam huko. So hapa karibuni karibuni.
Ilikuwa ile ya nafikiri West Africa eh? Ya, nashakumbuka.
Of course.
Ya.
Mambo vipi lakini brother?
Mambo poa, namshukuru Mwenyezi Mungu. Alafu sasa hivi natumia Maalim ujue.
Maalim.
Na MC ilishakufa mpaka hapo wale Singeli wengi wanatumia MC mbele.
Kona siwezi kwenda kama wao.
Utaratibu unabadilika, lakini pia mazingira ya watu walionipa jina hilo la Maalim hawakukosea kwa sababu wanaona kitu ambacho kipo ndani yangu.
Ndio.
Kwa hiyo na mimi sitaki kuwavunja moyo. Inabidi jina lifanye kazi.
Ndio. Katika kitu ambacho kwanza nilitaka tuzungumze Nash. Siku hizi bana mimi nafanya hivi kwa sababu ndo professional yangu, naandika maswali yangu kabisa.
Ndio.
Watu ambao nazungumza nao si watu wa kwenda kuwauliza uliza vitu tu vinavyokutoka kichwani kama ulikuwa hauelewi unazungumza nini.
Ndio.
Kwa hiyo ninakuwa nina summary ya interview yangu, kwa nikizungumza na mtu tunakaa katika pointi yetu tunazungumza mambo ya msingi.
Sawa sawia. Nakubali.
Nataka kwanza uniambie kuhusiana na kampeni yako ya kupinga ukatili ambayo unaendelea kuifanya mikoani. Umeona nini na haswa lengo la Nash MC ni nini pale? Maana nimeona watu wengi walikuwa wakizungumza vitu kama hivyo kwa muda kidogo.
Kwanza ni hali ya sasa hivi ya matukio ya aina nyingi sana yanayohusiana na masuala ya ukatili, kwa maana ya ukatili ukatili wa masuala ya kijamii, ya kijinsia, ukatili wa masuala ya utekaji, ubakaji, kulawiti. Na ukatili upo umeenea eneo kubwa sana, una maeneo mengi. Kwa hiyo mimi niliona kuna haja ya kupeana elimu kupitia utamaduni wa hip hop, lakini hip hop yenyewe inavyojinasibu ni utamaduni ambao upo kwa ajili ya kuhakikisha tunaishi katika zile misingi yetu ama taratibu zetu, kanuni zetu kuu ya amani, umoja, upendo na furaha. Hizo ni moja ya sehemu kubwa. Sasa ukiangalia katika hayo maeneo manne yote yanakuonyesha kwamba hip hop inahitaji tuwe katika mwenendo wa aina gani. Tuwe na upendo, tuwe na amani, tuwe na umoja, tuwe na upendo, tuwe na furaha. Peace, love, unit and having fun. Hivi vitu muhimu sana katika hip hop, na ndio maana nikatumia njia hii. Nami huu ni wajibu. Unapokuwa mwanamuziki hauishii tu kuwaburudisha watu. Kuna nyakati mtapitia machangamoto nyingi kama taifa. Kwa lazima mwanamuziki, msanii katika nyanja yoyote, uchoraji, uchongaji na kadhalika, anatakiwa abebe jukumu la kuelimisha jamii. Na mimi ndio maana nikachukua jukumu la kutangaza ziara na kuomba michango kwa ajili ya kwenda mikoani. Yeah.
Na vipi kuhusiana na sapoti? Unapata kutosha kutoka kwa wadau au watu wa serikali, kwa maana ya walosikia? Mi naona na natumai watu wengi wanaona. Sijui sapoti ikoje kwa upande wako wewe kama mhusika namba moja?
Tumefanikiwa kwa Mwanza. Tulifanikiwa Mwanza. Wadau baadhi walijitokeza, tukapata tiketi ya ndege na chakula, malazi. Lakini baada ya hapo ni kupitia kipindi chako cha Chimbo la Hip Hop niweze kusema kwamba ziara nimeighairisha kwa sababu hakuna bajeti ya kukidhi, hivyo siwezi kuendelea. Nimejitahidi mwamko wa Watanzania kwenye swala la mchango. Bado sisi hapa tuna changamoto nyingi sana katika mambo mengi sana ya kijamii. Lakini nadhani huwa unaona nchi zilizoendelea wana kitu kinaitwa GoFundMe, sijui nini, yani wana vitu ambavyo Watu wanadhani Ulaya wana hela watu wote, kumbe sio hivyo. Za muda mwingine mtu hana kitu. Wapo watu wanaohitaji msaada, ndio maana wakatengeneza hizo fundraising websites, tovuti za kuchangiana, kuinuana, una hichi chochote utakachokuwa nacho, mtu akijisikia kudonate ata donate.
Ndio.
Kwa hiyo sisi hapa hatujakuwa katika, bado hatujafika huko, ndio maana kumekuwa na ugumu. Siwezi kuwalaumu watu, lakini taasisi, mashirika, makampuni yalipaswa kuona kwamba bana, kuna mtu anafanya kitu cha maana, hebu tujaribu kumuuliza anahitaji nini au tusapoti wapi, mawazo nini. Lakini kusema ukweli nimeghairisha kwa sababu hakuna budget na hakuna aliyejitolea mpaka sasa hivi, kwa sababu Nashi imekuwaje.
Wana kawaida ya kufuatwa wadau wetu na sijui wewe unalichukuliaje hilo, yani kwa maana kwamba jambo ni la kwao, ujue ile swala ni letu sote, lakini wana ile kuhitaji kwamba JR atakuja hapa mezani tukae tuzungumze, kwa sababu katika hiyo ndo kuna kuongeza masifuri. Sijui kama wewe ushalifikiria kwa upande wa wao huko walipokaa katika maofisi yao kwamba lazima uje tukae tuzungumze ili tujue tunafanyaje, au kuwafikiria wadau kuwafuata na kuzungumza nao.
Hapana, si kila kitu utahitaji kuwafuata watu. Nyakati zingine tuna mitandao ya kijamii, habari zinafika mbali mno. Kwa hiyo si kila mara wao taasisi, shirika au kampuni au serikali itafuatwa. Hapana. Kuna nyakati wao wenyewe wanatakiwa wajitengenezee mazingira ya kufuatilia mitandaoni kuna nini, changamoto ziko wapi, kwa sababu habari nyingi siku hizi zinaibukia huko.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sidhani kama kuna umuhimu wa kuwafuata.
Na kuna kitu Nash nimekiona binafsi kilinisikitisha kidogo, kwa sababu niliona Nash akisema kwamba hiki kitu anachokifanya, can you imagine, kinanihusu mimi, wewe ambao unatutazama na wote ambao watakaofikiwa na hii interview na ujumbe wetu.
Ndio. Ndio.
Lakini Nash hakupata, au sijui kama sasa hivi imebadilika, hajapata support ya kutosha hata kwa watu wa media ambao wao ni kutangaza tu taarifa inafikafikaje mtaani, na kuwafikishia hao wadau maybe wamelala hawana taarifa, wanaweza yani hawapitipiti katika mitandao, wanaweza kukutana nazo pia hizo kwenye vyombo vyao vya habari na vitu vingine kama hivyo. Una ujumbe gani kwa watu wa media? Maana sasa hii sio kawaida hii.
Kwa taifa letu lilipofikia lina mambo mengi ya ovyo sana, ama niseme changamoto zipo katika maeneo mengi sana. Kwa sasa hivi kuna kitu watu kutafuta mileage, kutafuta hizo wanasema kiki. Kwa hiyo kila media inapambana kutafuta habari itakayowafanya wao waonekane watu fulani. Sasa unatoa habari ya Nashi ziara yake ya kupinga ukatili. Nashi nani? Yani ina nini? Kwa hiyo inategemea habari hiyo hiyo pia anadili nayo nani.
Ndio.
Pengine akitokea Mrisho Mpoto anasema hivyo, watampigia simu, watamtafuta. Kwa tunaangaliana pia na majina, hatuangalii kile kitu kitachokwenda kufanyika. Tunaangaliana pia na nyakati gani, sisi tukiingia pale tutafaidika nini. Umeona?
Yani hilo eneo.
Kuna mambo mengi ambayo sana, lakini mwisho wake ni watu wanataka sana sehemu za attention, sehemu za kuonekana.
No, maana kwamba tumeua.
Tumeua kwamba wana hii habari nini mtindo wa kwanza au yani au mtu maarufu hivi. Ndio taifa letu lilipofikia hapo, na huwezi kumlaumu mtu kwa sababu redio ni ya kwao au media ni ya kwao. Wewe endelea na shughuli zako unazofanya, watu watakaoelewa ndio wao wao, kwa sababu huwezi, hakuna binadamu anaweza kubadilisha ulimwengu. Tunahitaji safari ndefu ili tubadilishe vitu pole pole.
Na unajua hichi kitu chako Nash kinakwenda katika maeneo mengi, lakini eneo mojawapo ambalo mimi limenitisha ni kuona kwamba ukatili unaozungumzia wewe, kuna watu wanafanyiwa na baba zao wazazi. Yaani mtu anafanikiwa kujaliwa kupata mtoto na Mwenyezi Mungu, kwa bahati nzuri mtoto anakuja akiwa katika hali fulani hivi ya kimaumbile, huenda akawa na mapungufu kidogo, labda anaumwa, amepata ugonjwa wa ngozi kama albino na vitu vingine kama hivyo, alafu watu wanajazana sumu, yani mpaka baba mzazi anaingia kwenye mkumbo.
Ndio.
Wakati tunazungumza Nash, inawezekana kuna mtu anatutazama ndo anataka akafanye hilo tukio. Hiyo hali unaizungumziaje in general?
Kwanza changamoto kubwa inakuja ni kwenye tuna vitu vingi ambavyo vinatusukuma ama vinatupelekea Kuwa katika watu ambao wana mitazamo mibaya kwa jamii ya watu wa aina hiyo.
Mm. Mm.
Jambo kubwa la kwanza ni fikra. Fikra zetu nyingi zimetawaliwa na matatizo yetu ya kila siku. Haya ndio yanachangia sana. Uwezo wa kufikiri unaathiriwa na tumbo lako.
Mm.
Penye njaa ukiletwa jambo lolote lile, utabidi kwa watu wengi huwa wanakubali kwa sababu tayari ana matatizo ya kwenye tumbo lake, hasa kwenye kula, hasa kwenye majukumu makali ya kimaisha.
Mm.
Watu wengi wanashindwa kuvumilia. Ndio hapo ambapo unakuta tumekuwa na jamii ambayo inafanya matukio ya hovyo. Matamanio ya mwili yanasababisha ubakaji bila sababu. Una kitu, matamanio ya mwili, umekiona kitoto, umekibaka. Matamanio au ushirikina, kutaka mali, bwana mbake mtoto wa miaka 3 alafu wauawe, wewe kesho kutwa unapata skani ya 50. Akila anayekwambia ufanye vile, yeye mwenyewe hata gari moja hana. Yupo kwenye kibanda kidogo cha makuti, kavaa nguo kwenye, kavaa kanga nyeupe na nyekundu.
Mm.
Umeona?
Kama shabiki wa Simba.
Kwa hiyo tukibadili haya mambo yanapelekea zaidi na mitazamo yetu, fikra zetu zimetawaliwa na ufukara uliopitiliza. Ndio maana watu wanathubutu kukosa subira na kufanya mambo yasiokuwa mema katika jamii.
Mm.
Kwa hiyo watu ambao wanaua albino kwa namna moja au nyingine, kwanza hata sheria inabidi zibadilike ili kuwe na uoga wa watu kwamba mimi nikiua albino nikapatikana na hatia, na mimi pengine serikali ikipitisha sheria kwamba na huyo aliyefanya hivyo itaangaliwa albino aliuawa vipi. Kwa kama viungo vyake vilikatwa kimoja kimoja, alikutwa na mkono, inabidi huyu bwana naye aanze kwanza kabla ya kuuawa mkono kwanza ikatwe tena bila ganzi.
Mm.
Yani sheria iwe kali ili mtu aone siku nitakayofanya tukio hili nikatiwa mkononi,
Mm.
nitakapomfanya mtoto huyo na mimi nitafanywa hivyo hivyo, kwa sababu hakuna spare yake ya kurudishia yule maisha yake.
Vile vile.
Ukishafariki ndivyo umefariki, lakini tunataka kuona kwamba walau jamii inakuwa sheria zinabadilika na jamii inaogopa kufanya hayo mambo.
Mm. Yule mtoto nani Asimwe, anaitwa Asimwe yule wa kule Bukoba.
Ndio.
Umeandika mpaka wimbo mzima kwa ajili yake.
Ndio.
Sijui kama ulifanikiwa kuwasiliana na familia yake au wao walikutafuta kwa maana bwana, mkono wa shukrani, tunashukuru mena nini, lakini najua ulifanya sio kwa sababu ya mambo kama hayo.
Na ndo hivyo.
Najua sio kwa sababu ya mambo kama hayo. Lakini jambo kama lile ulilipokeaje baada ya kulisikia?
Kwanza unajua JR, utamaduni wa hip hop unatuhitaji sisi tuliokuwa tunaishi ndani yake kufuata taratibu zote ambazo zinaweza kukufanya ukawa mtu ambaye unayaona unaziona changamoto mbalimbali katika jamii yako na unaziainisha katika mtindo mzuri wa kifani.
Mm. Mm.
Sasa mimi huwa nilipoona lile tukio, mimi sio mtu ambaye naandika nyimbo, naandika wimbo ama naandika nyimbo kutokana na matukio, lakini lile sio tukio la kawaida. Yako matukio ya kawaida ya kisiasa, mimi sio. Mimi nimelitazama katika mtazamo tofauti, na ni kweli kama lile sio tukio la kawaida. Alafu yashakuwa yametokea mengi nyuma. Lakini unajiuliza, nilidhani pengine watu wamebadilika, lakini unaona watu hawajabadilika. Ndio kwanza na umri wake ule mtoto ukimtazama, ndicho ambacho kimenipelekea mimi kufanya nini? Kuandika wimbo ule, nikiamini kwamba hapana, nisipofanya hivyo nina sehemu nitakuwa nimeikosea hip hop, nitakuwa nimeikosea jamii, nitakuwa nimeukosea utamaduni mzima.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo nimefanya vile kwa msukumo wa kwamba kuona lile jambo sio la kawaida kwa mtu anayefikiria vizuri, binadamu aliyezaliwa na mama yake na baba yake, Mwenyezi Mungu akamjalia akili, hawezi kuona lile jambo la kawaida.
Mm.
Mtoto wa miaka 3 4 kuchinjwa kinyama na kuuawa liwe tukio la kawaida, hiyo sio kawaida.
Mm.
Alafu unarejea tafakari kwamba aliuawa katika mazingira gani.
Mtoto akiwa anakatwa viungo walimuua kwanza ganzi. Yani kuielezea pia nataka inashiriki. Imekuwa noma mwanangu. Jambo kaya, yani ukivuta tu hizo hisia inakuja picha nyingine tofauti.
Ni kweli. Ni kweli. Na nataka tutoke kwenye hilo eneo tuende katika siasa ya muziki kiulimwengu.
Ndio.
Nimeona kuna interview ya Meek Mill, sijui kama imepita kwako pia, akiongea kwenye moja ya interview zake, Meek Mill anasema kwamba wao sasa hivi Marekani wana hali mbaya katika uwasilishaji wa rap, wana hali mbaya wa wasanii katika uwasilishaji wa rap yao. Kwa nini? Kwa sababu label wanawalipa sana wanapotoa nyimbo zenye maudhui hasi. Yaani wanapozungumza kuhusiana na nitampiga mtu bastola yule demu hivi, ndo hela inakuwa nyingi, yani kama tuseme ndo soko linakuwa jepesi kwao. Lakini wakianza kuzungumzia vitu conscious, album haziendi mzee. Na kama sio tu album, hata ile bonus ya album ile inakuwa ni ndogo, tofauti na wakizungumza masuala mengine ya kubrag na vitu vingine kama hivyo. Nash ni msanii, lakini pia umepata kupita katika maeneo mengi duniani. Nataka tukae katika hili eneo. Kwa upande wako, naamini ambacho anakizungumza Meek Mill kinaendelea kweli kwenye dunia yenu ya muziki?
Hiyo ni dunia nzima malalamiko yao. Ukienda nchi nyingi ukutana na hip hop watakwambia jambo hilo hilo. Kwa sababu hapo kuna vita ya mapinduzi ya kifikra na maendeleo ya watawala. Nielewe vizuri, maendeleo ya watawala dhidi ya mapinduzi ya kifikra. Watawala wengi duniani wanatumia kila aina ya njia kuhakikisha watu wanakuwa hawafiki level fulani ya kutafakari mambo, waishie hapa katikati.
Hivi iko hivyo?
Kwa sababu dunia ili uiongoze vizuri lazima wajinga wawe wengi. Wote tukiwa tuna wajanja hapa mfano mdogo utauona au mfano mkubwa, mataifa yaliyoendelea ule uhuru aliopewa, si unaona anapopata shida, yani kuongoza kwake sio watu wameenda bungeni, watu yani maandamano, matusi, yani vitu vingi vingi viko huru, kwa sababu kila mtu anaamini nchi ni ya kwetu, sheria ni zote, wote tunafuata sheria, kwa hiyo kila mmoja ana uhuru katika taifa lake. Sasa mbinu zinazotumika ni kuhakikisha kwamba utamaduni wowote au kitu chochote ambacho kipo kwa ajili ya kuja kuleta mapinduzi ya kifikra, tena mafikra hizo ziwe katika mtazamo wa fikra chanya, watu kujitambua zaidi, kuelewa maslahi yao, misimamo yao, itikadi zao, maisha yao, mwelekeo wao, mustakabali. Mara nyingi hawapendi watu ambao wamekuwa katika nafasi za kiuongozi, katika nafasi za kiutawala, na hii ni dunia nzima. Kwa hiyo anachoongea Meek Mill ni jambo sio la siku hizi, ni jambo la miaka yote lipo, lakini sasa hivi linakuwa kwa sababu wasanii wengi pia wamekuwa na hizo, wamekuwa wakipata matatizo yamekuwa mengi ya kimaisha. Kwa hiyo wao wanatumia hiyo fursa ya kuwaibia mawazo wasanii, kuwaibia akili, kuwatamanisha na magari mazuri, kuwatamanisha na manyumba nzuri, kuwapa mifano ya wasanii waliofanikiwa kupitia migongo yao. Matokeo yake wewe kuchomoka uwezi. Una watoto, una mama yako anakudai, mama yako anataka akae sehemu ajiachie, anasema kashakuwa mzee. Watoto wako wanataka wasome vizuri, jirani yako watoto wake wanapelekwa na shule, watoto zao wanapelekwa, wanakuja kufuatwa na kurudishwa na gari la shule. Wewe unaimba muziki, unaona vile vitu kwako vyote hauna, lakini una kipaji, unafuatwa na watu bwana, hiyo hicho unachofanya wewe sasa hivi sicho, twende mwendo huu.